Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, fa akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tumekutana tena katika vipindi ambavyo vimebeba anwani liannani uhibbu, mimi nampenda, na ndiyo maana nikampenda ambaye ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia kuhusu upande wa tabia ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, khuluqul haya, haya alizokuwa nazo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, tabia ambayo imekosekana acha kwa wanaume hata kwa wanawake, kuta mwanamke hana tabia hii. Lakini leo ndugu yangu mtazamaji, tunazungumzia khuluqi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, hubbul fadhail. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam namna gani ilivyokuwa anavyopenda mambo mazuri mbalimbali na kujiweka vile vile mbali na mambo machafu tofauti tofauti. Leo napenda kuzungumzia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam katika tabia ya usafi. Mtume wa Mwenyezi Mungu hajaonekana kiumbe msafi na kiumbe ilikuwa anachukia uchafu kama Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Na ndiyo alikuja kufunza basharia namna ya kuvaa, alifunza viumbe namna ya kukoga, alifunza viumbe namna ya kukata nywele. Haya yote tunayaona katika sifa na maumbile ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, tukimzungumzia Mtume wa Mwenyezi Mungu katika maumbile yake ya kupenda usafi, sijaona mfano wake. Mtume wa Mwenyezi Mungu yawm al-ayyam yadkhulu al-masjid, anaingia msikitini. Mazingira ya watu wanaoishi mazingira ya kwenye jangwa, wengine wanaishi mazingira ya kibedui, uchafu ndio sehemu, ndio kitu ambacho kimetawala. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam anaingia na kuta mtu katema mate kwenye ukuta wa msikiti sallallahu alayhi wasallam. Fataghayyara wajhu nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu uso ukambadilika, kisha akachukua kitu akasugua, kisha akasema, hivi huyu hakuona sehemu ya kutupa uchafu wake mpaka kwenye ukuta? Nazungumzia kipindi hicho ambacho ilikuwa ni kipindi cha watu wanaishi kama vile kwenye jangwa, maisha yao kama ni maisha ya kibedui. Mtu bedui kukidhi haja ndani ya hema mule mule ndani, mna watoto, mna mke wake, mna mama mkwe, hatoki nje. Ilikuwa ni jambo la kawaida. Hema kubwa, anakwenda tu kando ya hema, yuko ndani anakidhi haja ndogo au haja kubwa bila ya kujali. Lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam amekuja kuwafunza watu usafi, na ndio maana nikampenda. Hakuna kiumbe alikuwa msafi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu alikaribia kuharamisha asali kwamba asiile, kwa ile kuambiwa tu, inni la ashumu minka riha maghafir, nasikia harufu mbaya. Nini? Asali yatoa harufu mbaya ukiila. Faqala sallallahu alayhi wasallam, lan ashraba asala abadan, sitokunywa asali milele. Kwa nini? Kwamba hapendi kusikika harufu mbaya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akhi almushahid, Mtume Mwenyezi Mungu ndio nikampenda, nampenda katika janibi nadhafa, usafi. Kila mtu alivyokuwa msafi, lakini dunia itabaki yule ambaye ni kiumbe bora na msafi kweli kweli ni yule ambaye anachunga na anafuatilia utaratibu wa maisha ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Ndiye aliyekuja kufunza watu kuondosha nywele zao katika hadithi Anas kwamba ametuwekea wakati Mtume wa Mwenyezi Mungu tusizidi siku 40 bila kuondosha kucha, bila kuondosha nywele sawa sawa za kichwani au za maeneo mengine, sallallahu alayhi wasallam. Akabakisha tu Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam watu wengine ambao hawajui usafi wa mwili wa binadamu wakaja wakasema Uislamu mchafu kwa sababu abakisha ndevu, afanya hivi. Hawajaangalia baadhi ya vitu wanavyovifanya wao ambavyo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam amekuja kuviwekea utaratibu. Utaratibu wa Mtume aliouweka usizidishe siku 40 alayhi salatu wasalam. Ndio mtazamaji, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu alipokuja kuingia katika upande wa masala ya usafi, ndiye aliyekuja akazungumzia mwanamume akifikia muda fulani amezaliwa afanyiwe sunna ya kuondoshwa, kuondoshewa, kufanyiwa tahara. Hii Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam ilikuwa ni masala ya usafi tangu unazaliwa, usafi wa mwili. Akhil mushahid, wallahi duniani hakuna kiumbe ambaye alikuja kufunza watu si usafi wa mwili, si usafi wa mazingira. Mpaka tunaona Mtume wa Mwenyezi Mungu azungumzia usafi wa mazingira, kupanda miti. Mtu amebakia, kiama kimebakia muda mdogo, yuko shamba anapanda mti. Mtume asema hivi, usiuashe, upande hata kama hautokuwa. Idha qamat as-saa wa fi yadi ahadikum fasila in istata'a yaghrisaha qabla an taquma as-saa falyaf'al. Kiama kimesimama, uko shamba unafanya mazingira ya kupanda miti, ardhi imekuwa kame. Mtume asema hivi, usishughulike, panda hata kama utakufa, lakini una malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kiumbe aliyekuja kuzungumzia usafi wa mwili, usafi wa mazingira kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali imekuja paka mtu kuweza kufanya usafi, Mtume akafanya ni ibada. Akhil mushahid, ndugu yangu ambaye ukizungumzia Mtume Mwenyezi Mungu ametoa mafunzo, unapoamka hata mikono yake usiitie ndani ya maji, uioshe nje. Kisha anasema fa innahu la yadri aina batat yaduhu, hajui mikono yake imelala wapi. Bimaana imetembea maeneo mengi, na mara nyingi usiku mtu akiwa amelala mikono zaipeleka sehemu za siri, zaipeleka wapi hivi. Wanasema wanawazuoni, imekuwa amri ni ibada hata ukitia soksi. Fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Usafi wa aina gani? Kwa sababu umeamka, basi osha mikono nje, alafu ndio utie mikono yako. Bali ndio alitufunza Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, walidhalika uhibbu, na ndio nikampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alitufunza umeamka, basi katika ile mambo yako unayofanya mojawapo ni kupandisha maji puani mara tatu, utoe uchafu wa kwenye pua. Bali ndugu yangu mtazamaji, kama unapiga mswaki, hakuna kiumbe ilikuwa anajua kupiga mswaki kama Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Anasema Maisha, Mtume wa Mwenyezi Mungu kabla hajafa alijifanyia usafi yeye mwenyewe kabla hajafa. Mtume wa Mwenyezi Mungu yuko taabani, akaingia Abdurrahman mtoto wa Abu Bakri akiwa na kipande cha mswaki. Alipoingia Mtume wa Mwenyezi Mungu akamtazama sana. Mwisho mama Aisha ambaye hivi, asiwaki, Mtume ataka mswaki, akafanya kichwa hivi, ndio. Mtume hawezi kusema, Mtume alikuwa mgonjwa bado, inasemekana bado masaa machache na kufa. Akaitikisa hivi, ndio nataka mswaki. Mama Aisha nikajua kutokana na hali yake hawezi kuutafuna, nikamtafunia mpaka ukawa laini. Kisha Mtume akaanza kupiga mswaki. Akasema alipiga jino moja moja kama vile ahesabu meno, sallallahu alaihi wasallam, jino moja moja akisafisha ndani na nje, ajifanyia usafi kabla hajaondoka duniani. Bali Mtume Mwenyezi Mungu alikufa na kigongo cha mswaki, subhanallah. Sakata mauti ilimjia na kigongo cha mswaki alayhi salatu wassalam. Walidhalika uhibbu, na ndio nikampenda. Mtu anaweza kuwa mzuri, tabia njema, lakini mchafu.
Lakini sio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bali anasema kana idha tasawwaka sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa akipiga mswaki, fayaqulu kaannahu yatahawa, ilikuwa hupiga mswaki mpaka kana kwamba anatapika, hutoka sauti ya kama vile ataka kutapika, ule mswaki unakopelekwa. Na sauti hii ya kutapika hii ni kwamba mswaki umefika mbali. Kuna ndugu yangu mmoja nilipomwambia suna ya kupiga mswaki wa Mtume Mwenyezi Mungu mpaka sauti hii itoke, basi alipeleka mpaka akatapika vitu alivyokuwa navyo. Hii ukifuata maisha ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam utakuwa ni kiumbe wa ajabu. Bali Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam katika janibi ya nadhafa kapiga mfano wa kupitiliza, na hii ni kuonyesha sura ya kipekee ya Rasul. Walidhalika uhibbu, na ndiyo maana nikampenda. Maisha yake yalikuwa ni maisha ya kipekee, maisha yake yalikuwa ni maisha ya kuigizwa. Aya zilizokuja, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba nyinyi mna kiigizo chema, kiigizo chema cha Mtume wa Mwenyezi Mungu fi kulli shay fi majal hayat, katika mambo yote katika maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema, sio kwenye usafi, sio kwenye masala ya kuishi ya mtu na mke wake, masala ya kuishi na watu, kila sehemu, kila nyanja, Mtume wa Mwenyezi Mungu ni mfano mwema wa kuweza kuigwa. Mimi nimalizie kipindi hichi ambacho kimebeba anwani liannani uhibbuhu, mimi nampenda, na kuna vitu vimefanya mimi nimpende. Mojawapo ni kuzungumzia masala ya usafi kwenye kipindi chetu. Siku moja Mtume Mwenyezi Mungu amejiwa na wageni, ile anatoka na ilikuwa anapenda Mtume Mwenyezi Mungu akijua na wageni avae vizuri sallallahu alaihi wasallam. Japo siku zote anavaa vizuri, lakini anapenda avae vizuri. Ashajiweka vizuri, akasimama sehemu akawa anajiweka ika vizuri tena. Mama Aisha sema, ya Rasulullah, yani hivyo ulivyo bado tu hujajiamini sallallahu alaihi wasallam. Hapendi Mtume Mwenyezi Mungu asikike harufu mbaya au aonekane ana kitu kibaya katika mwili wake alayhi salatu wasallam. Ndio anatoka kwenda kuzungumza na watu Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Akhil mushahid, siku hiyo anaingia sahabi msikitini, nywele zake ziko ovyo ovyo. Qala yadkhulu ahadukum wa ra'suhu mithlu shaitan, anaingia mmoja wenu msikitini kichwa chake kama vile shetani, maji nywele yametimka timka, basi hajapata kichana cha kuweza kutuliza nywele zake vizuri. Mtume Mwenyezi Mungu hajapenda na ile hali, akafananisha na chuki alizokuwa nazo. Yadkhulu ahadukum almasjid wa ra'suhu mithlu ra'si shaitan, na ndio ambao hawapatilizi masala ya usafi wao. Ndugu yangu mtazamaji, usafi wa Mtume Mwenyezi Mungu katuambia tukilala tufunike vyakula na tuseme bismillah. Mtume Mwenyezi Mungu ndio akatuambia tukila tuseme bismillah, kwa tumeosha mikono tuoshe mikono. Haya yote yanaingia kwenye mafunzo ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume Mwenyezi Mungu anatuambia chakula kikianguka tufute ule uchafu ambao alafu tule, tusiache chakula tukafanya israfu kawa kimepotea pale. Hayo ndio maisha ya kiumbe ambaye nimpenda, walidhalika uhibbu. Dumtum ala khairi, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.